Wakati wa uhuru tarehe 9 Disemba ya mwaka 1961, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliagiza wakaenda wakaweka sale, jani la sale juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, liwe ni jani la amani kwa taifa la Tanzania na duniani. Na ndio maana leo hii ukienda Umoja wa Mataifa, kwenye ofisi ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa unakuta kuna sale kama ishara ya amani ya dunia, amani yetu. Na ndio maana siku ile tukaomba tukasali sote Marangu Mtoni tukisema po po fumbu ya mkuu mkuu, manake Mwenyezi Mungu, maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kati ya maajabu ya dunia Kilimanjaro tupo, Vunjo tupo. Leo hii tunamwaga damu isiyokuwa na hatia. Ninawaomba tusijenge chuki. Ninawaomba, na juzi nilivyofika kule msitu wa Hona kumchukua rafiki yangu Deo Mosha akiwa hana sikio limechukuliwa, Mama Yolanda Lyimo ameteswa, nilikabidhi yote kwa Mwenyezi Mungu. Bahati mbaya sana, na ni mbaya kweli kweli, bado mimi nikiwa mbunge wa Vunjo, kikatiba lolote likitokea kabla ya tarehe 28 bado wabunge waliokuwepo wataendelea kuwa wabunge. Sasa mi bado sijakabidhi au sijaendelea na madaraka, tuko kwenye kampeni kweli, tunamwaga damu. Naomba turudishe imani kwa jeshi letu la polisi, kwa sababu niliona frakasi kubwa pale, watu wasielewane. Naomba tulihakikishe jeshi la polisi lifanye kazi yake, kwa sababu haya sio mambo ya kisiasa ya kuchinja watu, ni mambo ya kijinai. Na mpaka sasa jeshi la polisi linatupa ushirikiano mzuri. Hata leo wengine wametoka makao makuu, wengine wa mkoani tangu jana, wa wilayani, wa Himo, wanatupa ushirikiano wa hali ya juu sana. Jeshi la polisi, asanteni sana. Mama Yolanda anaendelea vizuri. Ndugu Deo, nimeongea na mamlaka ya KCMC leo, bado yupo KCMC na leo alikuwa amempeleka tena theater, lakini na jana nilienda kumwona mke wake na nikamhakikishia gharama zote nitazibeba mimi mwenyewe kwa niaba ya wana.